Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na kijana mchambuzi Yusufu kwenda kuzungumzia mchezo wa Young Africans ambao hii leo umetamatika hapa katika uwanja wa KMC, Young Africans wakiibuka na ushindi na kusonga mbele na kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mambo vipi bwana?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Umeona Young Africans wanaendelea kukaa kileleni kwenye baridi.
Ya, nimeona.
Siri hiyo iko vipi? Maana wanazidi tu kujikita kileleni.
Nafikiri ni ubora wa kikosi ambao wako nacho. Unajua, miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wakubwa na kuwapa ushindi kwenye kila mchezo ambao wanacheza, Young Africans ni miongoni mwa hiyo timu yenye wachezaji wenye thamani. Ukija kwenye thamani ya mchezaji mmoja mmoja, lakini quality ya mchezaji mmoja mmoja na hata mahitaji kiujumla. Wamekutana na timu ambayo pia inajaribu kutaka kujidhihirisha yeye ni timu ya namna gani mbele ya Young Africans. Kuna Singida ambayo imeshamili wachezaji wengi ambao wako kwenye kiwango cha juu kweli kweli, na imekuwa miongoni mwa timu ambayo inawapa hata msaada hivi vilabu vikubwa, kwa maana ya wachezaji kama kina Yusuf Kagoma, kina Duke Abuya wamepita mikononi mwa Singida Black Star. Nafikiri kitu pekee ambacho Singida Black Star wanajivunia ni kuwa na wachezaji ambao of course wanaweza kushindana kimadaraja na namna ya utekelezaji majukumu ndani ya uwanja kwenye maeneo yote ya uwanja. Yaani ukihitaja timu ambayo ukiacha Yanga, Azam pamoja na Simba, timu nyingine ambayo inakupa mwendelezo wa kiwango kizuri na inakupa uwiano mzuri wa madaraja ya wachezaji walionao ni Singida Black Star, kwa sababu ukitazama ina wachezaji wengi ambao of course kwa majina pia ni wakubwa. Wapo kina Victor Adebayo miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kufanya makubwa akiwa kwenye michuano ya kimataifa. Nakumbuka aliwahi kuhusishwa pia na klabu kama ya Simba Sports Club, lakini mambo ya kwenda ndivyo sivyo. Lakini nafikiri Singida wanadhihirisha kwamba of course ni timu ambayo inajitegemea. Yaani wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba Singida ni tawi la Young Africans, nafikiri leo wamegundua kwamba kuna utofauti mkubwa na namna ambavyo wanafikiri.
Baki hapo hapo kusema kwamba Singida Black Stars ni tawi la klabu ya Young Africans. Hilo wanalisema labda kwa sababu ya ukaribu wa viongozi wa timu zote mbili na kubadilishana kwa wachezaji. Hili pengine linaathiri kwa namna moja ama nyingine uwezekano wa mashabiki wa timu zote mbili na wengineo kuamini kwamba Singida ni tawi halali kabisa la klabu ya Young Africans.
Binafsi sifikiri kama kuna athari yoyote ambayo inahusiana kabisa na hiki ambacho kinazungumzwa, kwa sababu unavotaja uhusiano ulioko kati ya Singida Black Star na Young Africans, of course ni uhusiano ambao uko nje ya kile ambacho tunakiona ndani ya uwanja, kwa sababu wanabadilishana wachezaji ndio, lakini tunaona pia wanabadilishana wakati mwingine hata makocha, lakini bado tukija ndani ya uwanja wanajaribu kushindana na kuonyesha kwamba sisi ni timu ambayo tuna wachezaji ambao ni bora, tunaweza kufanya jambo fulani na tukalifanya kwa uwezo mkubwa. Kwa hiyo sifikiri kama ukaribu ambao Young Africans wako nao na Singida Black Star una athari kwa Singida kuweza kuthibitisha wao ni timu ya namna gani. Kwa nini? Kwa sababu hata mchezo wa kwanza ambao umechezwa kule Zanzibar uliona ushindani ambao Young Africans aliupata, sio? Lakini hata kwenye mchezo wa leo ingekuwa ni tawi lao, nafikiri Young Africans angeondoka na clean sheet, sio?
Kwa nini useme ningekuwa tawi lao wangeondoka na clean sheet? Kwani ushindi wa alama tatu sio muhimu zaidi kuliko kuondoka na clean sheet?
Ya, kwa sababu uhusiano si upo. Na kama uhusiano upo, kuna baadhi ya vitu tunasaidiana, tunashare, sio? Anajua kabisa mpinzani wake ambaye ni Simba ana goalkeeper ambaye of course ana mwendelezo mzuri wa kile alichonacho, sio? Maana yake ndo anaongoza kwa clean sheet, sio? Maana yake ingekuwa ni tawi asingeweza kushinda mechi ili kuendelea kupunguza lile gap la clean sheet ambalo lilioko. Japokuwa siamini kama ni sababu pia, kwa sababu inawezekana tu ni ubora wa mchezaji, kwa sababu ukiangalia hata goli ambalo amefungwa Diarra ni makosa tu, yani uzembe wa mchezaji binafsi, kwa sababu ukitazama hata goli pia ambalo wanafungwa na Ken Gold, wameshinda goli 6, lakini anakuja kufungwa goli ambalo yani alikuwa linahitaji maelezo kujua kwamba ni makosa binafsi ya mchezaji. Anasogea kwenye eneo la juu, mchezaji akawa amemchungulia, akaona kwamba hapa eneo la amesogea, akapiga ule mpira, yani wametoka kushinda tu, ule mpira unatobolewa, jamaa akapiga ule mpira mrefu, mpira unaingia wavuni, sio? Lakini watazama hata goli la leo imepigwa cross akaudaka, lakini hajaudaka kwa 100%, kwa maana akaudaka lakini akauachia. Bahati nzuri mchezaji alikuwa karibu pale akaweza kumalizia ile nafasi. Kwa hiyo Kwangu mimi nafikiri ushindani ambao Singida Black Star wanauonyesha haihusiani kabisa na ukaribu ambao watu wanauzungumza, kwa maana
Tukibaki kwanza kwa Diarra. Diarra umesema aliudaka mpira lakini ukamponyoka, watu wakapata goli. Je, Pini Pini Kamara na Djigui Diarra nani bora kwa namna ambavyo unaona hivi sasa?
nafikiri hata
Achana na namba za clean sheet.
kwenye aina ya kiuchezaji tukiachana namba, ukiachana namba of course Diarra ni bora kuliko Kamara, lakini tukija kwenye mafanikio kwa maana ya numbers utagundua Kamara ni bora kuliko Diarra kwa sababu anadhihirisha hivyo, ndio goalkeeper pekee ambaye amefungwa magoli machache lakini anaongoza kwa clean sheet. Mbali na hapo, amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao pia wanaongezeka kwenye eneo la kuanzisha mashambulizi. Lakini ukija kwenye namna ambavyo mchezaji anaweza akawa anahusika moja kwa moja kuanzisha mashambulizi, Diarra ni bora kuliko Musa Kamara kwa sababu Diarra anaufanya kwa uwezo mkubwa sana. Nafikiri makosa ya Diarra kufungwa, of course utamlaumu kwa makosa ambayo ameonyesha, lakini ujue kabisa makosa yanaanzia kwa viungo wakabaji, then unakuja kukutana ma center back. Kwa maana kama ma center back wamefanya makosa ya kuto kufanya marking nzuri ambayo ingemfanya Diarra aondoke na clean sheet, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Diarra kufungwa kama makosa tayari yameshafanyika. Yaani tunaamini kabisa kama ma center back wameshafanya makosa, basi asilimia za goalkeeper kufungwa ziko asilimia 85.5. Yaani hapo ni uwezo tu yani itokee, lakini tayari goalkeeper ama striker anaangaliana na goalkeeper, asilimia ya kufungwa ni asilimia kubwa sana. Kwa nafikiri mbali na Diarra kumlaumu ya kila alichokifanya, lakini lazima pia ma center back wajiangalie. Kuna baadhi ya makosa ambayo anayafanya of course yana kama unakutana na timu kubwa ama yenye aina ya wachezaji ambao wanaweza kutumia makosa hayo, inawezekana ukapoteza dira ya kile ambacho unakitaka.
Hapo hapo kwa Diarra bado nikibaki na wewe hapa kwa Diarra, ukisema kwamba kama Young Africans watakutana na timu ama washambuliaji wenye uhatari zaidi, bila shaka hapa unaizungumzia Simba. Let's say umekutana na Leonel Ateba, umekutana na Elie Mpanzu na Kibu Denis Prosper, hawa ndio wanakuja kwenye lango lako. Diarra unampa tahadhari gani akikutana na wachezaji kama hawa?
Ni wachezaji ambao wanathibitisha pressure kwa kumpa mpinzani wake. Yaani ukimtaja mchezaji kama Christian Leonel Ateba Mbida ni miongoni mwa wachezaji ambao anaitumia energy yake kuweza kumnufaisha. Yaani anareceive mpira, anaweza akawa anauficha mpira mbele ya mafubaki wawili na bado asipate hiyo nafasi ya kuutoa. Kwa maana ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana uthubutu mzuri wa kuweza kuuficha mpira akiwa anasubiri wenzio wajipange kwenye nafasi. Lakini unakutana na Elie Mpanzu Kibisa wala miongoni mwa wachezaji ambao speed reaction yake imekuwa na matokeo chanya sana kwa upande wake. Yaani kama si faulo penalti basi atakufunga kwa namna ambavyo anacheza. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanalazimisha sana kupita kwenye maeneo ambayo yanaonekana ni magumu, lakini uwezo ambao yuko nao unamfanya wakati mwingine kuweza kunufaika. Unakutana na Kibu Denis miongoni mwa wachezaji ambao ana energy kubwa sana ya kiukabaji, lakini pia hata ya namna ambavyo anaweza akawa anatengeneza nafasi. Kwa hiyo lazima kuanzia mafubaki viungo wakabaji wajue wanavyokwenda kukutana na Simba, wanakutana na Simba ambayo ina wachezaji wa namna gani kwa hivi sasa, sio? Lakini kitu pekee ambacho pia naweza nikazungumza, nampongeza sana mchezaji kama Clement Mzize, miongoni mwa wachezaji ambao of course wamekuwa na kiwango bora. Yani ukiwataja mastraika wazawa, nafikiri anayekupa mfululizo wa matukio ni Clement Mzize, na hii haiji kwa bahati mbaya, ni kutokana na utayari wa mchezaji kuweza kupokea kile ambacho anapewa na mwalimu na kukifanyia kazi ndani ya uwanja. Na ndio maana hivi sasa imekuwa si bahati mbaya kumuona akiwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza mbele ya Kennedy Musonda. Kwa hiyo nafikiri anaweza akaja kuwa zao zuri za Tanzania misimu ya mbeleni, kwa sababu ya hiki alichonacho kimekuwa na mwendelezo na amekubali kujifunza kwa wachezaji ambao wamefanikiwa.
Ukiangalia ligi kuu ya NBC Premier League bado ni mbichi kwa maana ya timu zote zinapambana nani kuchukua ubingwa. Ukiangalia mbio za Young Africans na mbio za wekundu wa Msimbazi Simba hazitofautiani licha ya Simba kuto kucheza michezo ambayo wameiweka kama kiporo. Nani unamwona anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu?
Kama ambavyo umesema ligi ni ngumu sana, kwa sababu ukitazama hata hivi vilabu ambavyo vina madaraja madogo ya wachezaji bado vimekuwa changamoto kubwa kwa hizi timu ambazo zina wachezaji bora. Yaani unatazama hata ushindani ambao Young Africans ameupata leo, inakupa tahadhari kujua kwamba ushindani upo wa kutosha.
Aja. Kila nikiwavuta mwanangu hawataki.
Mfano mzuri imetokea, Ken Gold amefungwa goli 6 na Young Africans.
Aya. Ngoja kwenye mechi
Singida kwa maana Fountain Gate ametoa sare na Simba Sports Club, lakini Ken Gold akaenda kushinda mbele ya Fountain Gate. KMC mbele ya Singida Black Star ambayo ina wachezaji wengi wenye kiwango cha kuridhisha kuamini kwamba inaweza ikawa inaingia kama timu ya kwanza na ikapata inachokihitaji, lakini walipoteza hapa Singida Black Star.
Ah, kama kawaida. Hey, Kishamba Media. Mambo vipi?
Kwa hiyo nafikiri vilabu vimejaribu kutumia kwanza ile nafasi ya kuwa nyumbani, kwa maana tunaona timu nyingi ambazo zinakuwa nyumbani zimekuwa na tahadhari ambayo inawafanya wakati mwingine na wananufaika.
Kama kawa. Eh, bwana Yanga huko hamna wabaya bwana. Huku ukitafuta ukitaka kuoa wewe nione mimi. Hey, wewe ukitaka kuona tu nione mimi.
Lakini kusema kwamba nani anakwenda kutoa taji, kwangu mimi nafikiri nitazungumza baada ya dabi kuchezwa,
Hey. Ah.
Baada ya dabi utatoa mwongozo na mwelekeo wa nani anaenda kuchukua kikombe cha ligi kuu ya NBC.
Ukitaka kuoa nione mimi.
kwa sababu imekuwa ni rahisi sana baada ya dabi kuchezwa, kumekuwa na ile hulka kwamba kama unafungwa na mpinzani wako, kwanza unavyoingia kwenye mechi zinazofuata unakuwa na ile pressure ambayo uliipata wakati umefungwa na mpinzani wako ambaye ni Yanga au Simba, kama amekufunga, yaani kuna ile pressure ambayo utaipata kutoka nje ya mashabiki. Sasa ile wewe inakupunguzia confidence ya kuziendea mechi zinazofuata. Kwa hiyo kuna namna ambavyo timu huwa zinaathirika sana baada ya kuwa amepoteza dhidi ya mpinzani wake mkubwa.